Nimesikia mjukuu wangu ako hapa. Ako wapi?
Ngoja, ngoja.
Nataka nimuone.
Ah, we ni nani?
Nimesikia ako hapa, ako wapi? Nataka wewe ndio nataka mjukuu wangu.
We ni nani? We ni nani?
Nimesikia ako hapa.
Ngoja.
Ako wapi?
Ni nini? Ni nini?
Nataka mjukuu wangu. Ako wapi?
Ni nini? Ni nini? Ngoja.
Nimesikia ako hapa.
Ni nini bro? Ni nini?
Nimesikia mjukuu wangu ako hapa.
Ngoja, hapana vurugu.
Ako wapi?
Shosh, unafanya nini hapa?
Ni nini vurugu?
Nataka mjukuu wangu.
Shosh, unafanya nini hapa?
Ni nini vurugu?
Shosh.
Nataka
Ni nini?
Ai,
Ah, ah.
kukuja.
Shosh, unataka nini?
Umetoka wapi wewe?
Ah, unataka nini
Umekuja shule kuja huku. Umekuja huku kufanya nini?
Ngoja, ngoja.
Umekuja huku kufanya nini?
Unataka nini hapa?
Eh? Ngoja.
Toka kwa hii nyumba, nani amekuleta hapa?
Umalaya ndio iko mbele.
Ni nini?
Nani amekuleta hapa, Shosh?
Ngoja.
Kwani umetoroka kuja huko?
Eh? Eh?
Umetoroka kuja huku.
Ni nini?
Ushikane majambazi.
Ni nini? Bro, ni nini?
Amekuleta hapa?
Mzuri sana.
Ngoja.
Wewe kwenye umetoka hii.
Wewe ndio mwanamke.
Ngoja.
Kuja.
Ngoja.
Babe, kuja.
Wewe ndio
Tulia.
Hapana.
mwanamke na mjukuu.
Ngoja.
Wacha kumshika.
Mbona unamuita shosh?
Babe, mimi hata sijui ni nani.
Umalaya ndio unataka.
Shosh, hapana.
Mbona unamuita shosh?
Si shosho
Unamjua?
Umetoroka shule.
yangu, babe, si shosho yangu. Wewe unataka nini hapa?
Kwa nini
Wewe ni nani?
Nini?
umetoroka shule? Umetoroka wewe ndio mwanamke.
Unakuja kwa nyumba kufanya nini? Unakuja hapa kufanya?
Wewe ndio mwanamke.
Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again, yani BonVee. Welcome back again into my YouTube channel, please my good fans, my good fans. Nawapenda sana kama BonVee. Wengi wananiita mjukuu wake Mzee Koko. Na nimefurahia sana kwa mara nyingine tena BonVee. Nashukuru Mungu manze. Nimekuwa hapa na kama kuna mwenye haja subscribe, please remember to subscribe to hit 50,000 subscribers manze, na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Mkiangalia angalia hivi manze, niko in a hard situation, in a hard life manze. Ni my biggest fan ndiye alikuwa amenituma kutoka Saudi Arabia, akaniambia BonVee, imagine mtoto wangu tangu akuje half term hakuwahi rudi shule, hakuwahi enda nyumbani na hakuwahi rudi shule. So huyu mtoto amekuwa amepotea sana, ndio akanipigia simu akilia, jai amelia sana akilia. So nikasema kama BonVee, nikaenda nikamwambia Mzee Koko. Mzee Koko naye Mungu naye unajua ni nani, ndio akaniambia BonVee, inafaa huyo mama kilio yake inataka isikike. Sio niko hapa na alikuwa amemwacha na shosho yake, huyo anaitwa mama yake. Huyo mwenye ako Saudi Arabia ni msichana ambaye alienda kufanya Saudi Arabia akaachia mama yake mtoto. Na huyo mtoto sijui alienda wapi, hajaionekana, amekuwa sana. So ndio nilikuwa nataka at least Mzee Koko akaniambia BonVee, si uende uone na huyo shosho yake at least mkapiga mawili matatu tuone kama unaweza pata huyo mtoto atupe mwelekeo. Mzee Koko nakushukuru sana na my big fans nawashukuru sana kama BonVee, uko US, uko Germany, uko UK, uko Kenya, uko Mombasa, uko Uganda, uko Burundi. Manze mimi nakupiga sana mahali popote ambao unaniwatch kutoka. Niko hapa cameraman wangu, unaweza onyesha my biggest fan on the one of the biggest slum. Siwezi sema the slum, niko one of the big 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 biggest slum manze. Na unaona manze, wakati wazazi wanaenda kutafuta manze, na mkwe at least manze, unajua watoto nyinyi hamwezi elewa ile yenye wazazi wanayapitia, haswa wale wenye wako majuu wanafanya makazi. So cameraman wangu sijui alikuwa ametupea direction ya wapi, alikuwa amesema twende hivi ama ni hivi. Okay, basi cameraman tuende at least tuone huyo shosh amelia sana manze, amelia sana. My big fans, my big fans hapo kwa comment section kama BonVee. Nataka at least mniambie BonVee, nataka ufanye hivi hivi. Cameraman wangu usianguke kwa matope, naona kuna matope, kuna mtoto mbele. So my big fans, unaona hata unaona mahali ambapo tunatembea, wale ambao mnasemanga kazi ambayo tunafanya ni kazi rahisi. Kunanga kazi rahisi manze. So ndio at least tunaenda hapo tuchipe na yeye tuongee, at least tuone kama Mungu atafungua njia. Labda huyo mtoto ni mapepo imemuingililia. Tuone kama tunaweza mpata juu imekuwa ni ngumu sana. Huyo mama hajalala. Kutoka hiyo time sijui alikuwa na hiyo nini, amelia sana. Na Mungu unajua ikifika mahali ambapo Mungu anasikia kilio yako, at least inaweza kuwa best. Ameniambia Boni, aki please tafadhali fika mahali, nimekuwa na safari refu manze. Nimekuwa na safari mambo. Munaenda na sisi? Oh, okay, so guys manze, wacha tu tuende at least tu sijui tumefika ama sijui alikuwa ameniambia ni wapi ama nimpigie simu. Manze fans, unaona jua ni kali. Mnaona nina seti jua ni kali huku. Cameraman kuna kelele but tunaweza enda tu hivyo, tunaweza funika hiyo kelele tukienda at least tupige story na huyo mama mbili tatu. Na nimwambia pale tufike pale 50,000 subscribers alikuwa ameniambia is one of kibanda moja hapa.
So sijui ni wapi. Mambo? So sijui ndio hiyo. Sijui kama ni hapa. Sijui kama alikuwa ameniambia ni hapa mbele. Mambo? Na habari?
Mzuri sana.
Nilikuwa nimetumwa huko, sijui kama ni huko nimetumwa ama ni wapi.
Ni hapa.
Ni hapa. Okay, wewe ndio mamake Frida?
Mimi ndio mama yake Frida.
Mwenye ako Saudi Arabia.
Mwenye ako Saudi Arabia.
So amenituma hapa, kuna venye ameniambia, sijui kama alikuwa amekueleza kama nilikuwa nafika.
Sasa mimi niko na mtoto wangu niliwachiwa na msichana wangu.
Yeah.
Na alikuwa shule na wakakuja midi. Na vile alikuja midi niliwapanga mzuri.
Hapana mama, usilie.
Nikafikiria naenda shule.
Hapana, usilie.
Baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa mtoto hayuko shule.
Hapana, usilie, usilie, usilie.
Kidogo kidogo nikasikia fununi ni kama ako kwa mwanamume.
Hapana. Hapana, hapana.
Mboni, unaweza kunifanyia juu nisaidie nipate huyu mtoto nirudishe shule.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana tafadhali.
Juu mama yake akuli.
Usijaribu kulia.
Hata aliwacha kazi.
Hapana,
Nitasaidika aje?
Hapana, usilie.
Nipate huyo mtoto Mboni, nisaidie, nasikia unasaidianga watu.
Hapana, usijaribu kulia, usijaribu kulia.
Huyu mtoto ni wa mtoto wangu.
Hapana mama.
Ninasikia haya sana.
Hapana, Mjukuu, utapata mjukuu.
Mtoto hakwenda shule. Nisaidie Mboni, nasikia unasaidianga watu.
Hapana, niko hapa.
Nipate huyu mtoto.
Hapana, niko hapa, niko hapa manze, niko hapa.
Nisaidie.
Usilie, usilie, usinifanye pia mimi nilie.
Nisaidie. Nisaidie Mboni.
Hapana mama. Wacha tu at least.
Nisaidie. Nisaidie nipate huyu mtoto wa mtoto wangu.
Hapana, utampata.
Mtoto wangu saa hii ni kulia tu. Hata akuli.
Hapana, unaona?
Unaweza nisaidia?
Hapana.
Nisaidie.
Hapana, tulia tu, tutampata. Unaona ile kitu tutafanya. Ile kitu tutafanya. Ukiniona kama nimetumwa huku, ukiona kama Boni nimetumwa huku, usilie mama.
Nitampata.
Utampata.
Nisaidie.
So ile kitu tutafanya, umesema like sasa utaacha nani hapa tuende?
Naweza kuacha jirani tu hapa. Anisaidie, wenda unisaidie tu. Nipate huyu mtoto.
Okay.
Nirudishe shule.
Okay, so wacha tu. Umesema msichana wako ako Saudi Arabia?
Ako Saudi Arabia. Na saa hii hata haendi kazi, akuli, ni kulia tu.
Kulia.
Ni kulia tu.
Okay mama.
Ndio naona nimemwachilia mtoto simlindi.
Hapana. Hapana, usijaribu kuwa na stress, usijaribu kulia. So ile kitu tutafanya, cameraman, tutaenda ama tufanyaje? Usigongwe nyuma. So mama, ile kitu tutafanya, hebu kuja tu tuende. Guys, manze, unaona hapa huyo mama, it's so painful sana. It's so painful my good fans. Unajua hakunanga kitu rahisi nawambianga. Kwa kila siku, kwa kila jambo manze, usipomshukuru Mungu na usipomuomba Mungu sana. So mama usijali.
Sawa.
So sijui kama unaweza pata mtu.
Nitapata mama pale anikalia hapa.
Okay.
Nione kama nitapata huyu mtoto, nisaidie tu Mboni.
Okay, so sijui ni mama mgani ambao unaweza mwacha hapa. So sijui ama ufunge. Ama kama unaweza pata mtu, kama unaweza pata mtu at least tu sijui kama utaenda muongeleshe mama basi, mwite mama at least, si ama watakuonea hapa, si ndio?
Unaweza niangalilia hapa.
So ile kitu tutafanya, tutaenda. Umesema ni mbali kutoka huku?
Ni mbali.
Okay, sawa, haina shida, haina shida, usijali. Mambo itakuwa ni mzuri, mambo itakuwa ni mzuri. My good fans, hapo kwa comment section kama BonVee manze. Naomba, unaona unapigiwa masimu mingi hapo. Najua ameniambia hamjalala.
Tujalala.
By the way, ni vibaya sana.
Nikimtafuta.
Ni vibaya sana kama kuna ule mtu ambaye anatutazama hapo nje. Unaona hadi mpaka majirani ndio hawa, cameraman unaweza onyesha majirani ndio hawa wako hapa. Unajua hiyo haikuangi mzuri sana. Haikuwa mzuri. Unaona venye watu wanaangalia huko.
Ndio hiyo.
So ile kitu tunafanya si tuende basi, ni huko tunapita ama huko ama juu nimeona hapa kuna matope mingi.
Tunaweza enda hivi.
Okay, sawa, si basi tuende basi.
Sawa.
Lakini usikuwe na stress, unasikia? Usikuwe na stress, utampata mtoto, utampata.
Nitampata.
Utampata, usijali. Juu venye mimi nilikuwa, si umesikia venye umeambiwa? Juu mimi hata unaona venye hata nimekaa nimetembea sana. Nikaambiwa tu venye amelia nini, so nikasema Like wacha nikuja at least naona kuna ni nini inaendelea hapa.
Ni mzuri sana ukinisaidia.
Yeah, nitakusaidia.
Nipate huyu mtoto nirudishe shule, mama yake awache kunilaumu akiona kama sina shughuli na mtoto wake na ni mjukuu wangu.
Hapana mama, usijali wewe, utampata na najua kila kitu itakuwa tu mzuri. Sawa.
Sawa.
Ni wacha tu tuende, tunaona watu ni wengi hapa, sijui kuna shughuli nyingine ambayo inaendelea hapa.
Ni kama sijui ni mazishi ama.
So wacha ni mazishi. Oh, pole pole. So wacha tu tuende at least tuone kama tutaweza mpata.
Sawa, asante, nitashukuru.
Eh?
Nitashukuru sana.
Utampata, usijali. Huyo mimi niko na imani. Kama uko na imani, si unaenda, si unamjua Mungu, si ndio?
Namjua.
Kama uko na imani na kama unamjua Mungu, jua atapatikana. So.